Orodha iliyotokea kwa mwalimu, lakini afande naye akawa amenitumia hiyo orodha. Naomba niisome hiyo orodha. Ni ya watoto ambao wamechaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Machochwe, na hadi tunavyoongea hapa kwenye hizi meza hawajaripoti. Ni jambo la kutia huzuni. Mwaka jana kuna watoto wa darasa la 4 hapa, zaidi ya watoto wangapi, Ndali Jose? Zaidi ya watoto sijui 50 na ngapi ambao hawakufanya mtihani wa darasa la 4, na watoto wazazi wao wakawa na wana wanatembea tu, wanauza karanga pale, wamepiga madenge, wameweka vinywerenyere vya fidodido, wanaona ni safi tu. Haya, wafuatao naomba mnisikilize, ni wanafunzi wametokana na hii shule. Neema Samson Ngocho, mnamfahamu? Mnamfahamu? Apelekewa ujumbe pamoja na babake na mamake. Jessica Wambura Chacha, mnamfahamu? Apelekewe huo ujumbe. Sara Tibaya Nyeimwamu, Sara Tibaya huyo nasikia ametoroshwa, amepelekwa nchi jirani, afuatiliwe na ndugu zake walioko hapa, vinginevyo tutabanana nao. Peter yuko hapa ananisikiliza, bahati nzuri. Julita Mwita Bugi, Julita Mwita Bugi aletwe, kama haletwi wazazi wake waletwe wakasome. Janet James Steven, mnamfahamu? Kapelekeni ujumbe, si mko hapa? Rosemary Julius Marwa, lazima tuumbuane hapa. Mmemsikia hiyo Rosemary Julius Marwa? Eunice Makorere Mwita, mnamfahamu? Kama haji kusoma babake akasome, na yeye haendi sekondari, yeye anaenda kule Mugumu. Maria Julius Masero, mnamfahamu? Aletwe. Catherine James Steven, mnamjua? Aletwe. Adelina Joseph Mairugwa, mnamjua? Wapelekeni ujumbe. Steven Mwabe Bugi, mnamjua? Haya, mpelekeni taarifa. Peter Chacha Mwita, mnamjua? Huyo huyo. Jeremia Paulo Wasato, Jeremia mnamfahamu? Asombwe. Gerard Marwa Zakaria. Naomba niwaambie kitu kimoja. Nimeanza darasa la kwanza mwaka 81 kwenye hii shule ya msingi ya Makendo. Mtoto wangu wa kwanza ambaye yuko JTI Tabora amesoma hapa, akaenda Machochwe sekondari akamaliza. Mtoto wangu wa pili na yeye amemaliza hapa. Watatu amemaliza hapa. Tunapoambia mnaona kama tunawatambia. Mnapotosha kauli sahihi ili kusudi ionekane nyinyi ndio mna haki. Kumbe mnaidondosha jamii.
Kuna wanafunzi 65 wa sekondari mpaka leo hawajaripoti. Hawajaripoti sehemu gani? Machochwe sekondari. Hivi niwaulize swali, kutoka hapa tulipo kwenda Machochwe sekondari ni mita ngapi? Mtoto hajaripoti. Ile shule imejengwa na wakina nani? Wazazi wa wapi? Ili wakina nani wasome? Wa wapi? Sasa inakuwaje watoto 65 hawajaripoti? Wazazi, naongea na wazazi. Mtoto na walimu wamefanya kazi yao, wamepambana madarasani, wamefanya vizuri, wamefaulu, amechaguliwa, amekwenda sekondari, alafu ajabu mzazi unashindwa kuwajibika, mtoto aende shule. Hivi mnataka nini zaidi? Msiposomesha hawa vijana hawa hapa, mtapata kina Nyansao wengine? Mtawapata? Sasa somesheni watoto ili tuzalishe kina Nyansao wengine, tuzalishe kina mwalimu mkuu wengine.
Changamoto zinazoikumba hii jamii yetu Peter, mbali na uwindaji kama unavyoona, ni swala la utoro. Na sisi kama idara ya elimu msingi tunawaelekeza walimu wakuu, na mwalimu anajua bahati nzuri kwamba wale watoro, shule inachukua utaratibu wa kubainisha wanafunzi watoro. Ikishabainisha wanaita kikao cha kamati ya shule.
Kamati ya shule inakuja inasomewa muhtasari, wanaandaa muhtasari na majina ya watoro, then yale majina wazazi wanaenda kwenye mikutano ya kabla ya mkutano, wanaenda kwenye vikao vya WDC, wanakaa pale wanazungumzia kuhusu swala la utoro. Sasa ikionekana kwamba labda wazazi hawataki waleta wanafunzi shuleni, basi wanakabidhiwa vyombo vya ulinzi na usalama. Na ndio maana nasema namshukuru Mungu, Peter ni kijana na nguvu, kwa na nguvu na utimamu wa akili wa kudili na tatizo la utoro. Kwa hiyo tunaomba ndugu Peter utusaidie namna ya kuisaidia hii jamii, hasa hao ndugu zetu ambao waga wanaenda kufanya shughuli haramu za uwindaji mbugani, ni pamoja na kupambana na utoro, kwa sababu mwanafunzi anapokuwa mtoro akaacha shule, ndo hao hao wanageuka kuwa majangili.
Kwa sekondari ya Machochwe kuna wanafunzi 65 ambao mpaka tarehe 25 walikuwa hawajaripoti shuleni, na nina mchanganuo kutoka kila shule ya msingi. Nadhani shule ya msingi na wanafunzi 11 wote 12, yes, kutoka shule hii hawajaripoti sekondari. Kati ya hao 8 ni wasichana, alafu 4 ni wavulana. Kwa hiyo wanatakiwa waripoti shuleni mara moja. Maelekezo yaliyokuwepo ni kwamba mwisho wa kuripoti shuleni kwa hiari ni leo tarehe 30. Ndio maelekezo niliyopewa. Kwa hiyo kuanzia kesho tarehe 31 mtakapoona mnafuatwa majumbani wazazi, msije mkasema kuna mwizi kaja nyumbani, ujue serikali imeingia kazini. Kwa hiyo chukueni watoto pelekeni shuleni. Kama unaona anataka afeli aende aripoti, lakini lazima shuleni aende. Serikali imejenga madarasa, madarasa yako wazi, watoto hawapo, na sisi tupo, hatuwezi kukubali.
Kwa hiyo mpango tulionao ni kupita pia kwenye serikali za vijiji, maana mwaka huu ndio tumeona watoto wengi sana hawajaenda, ni kupita kwa serikali za vijiji ili tuweze sasa kuelimisha kupitia kwenye mikutano ya hadhara. Kila mkutano wanaoalika watu watuitisha na sisi tuwepo tuwaelimishe, maana tunapoenda kila mtu anatoa ushahidi wake kwamba wewe unasomesha wangapi, umefanyaje. Basi tunafika kwenye mikutano tuelimishe, ila kila aliyefaulu kwenda sekondari aende shuleni.
Tunapokuwa tunafundisha watoto, tunapeleka watoto wetu shule, tusimpeleke tu mradi tumenunua uniform ameenda. Tujaribu kumfuatilia maendeleo yake yakoje na anasoma vipi. Na pia tusibague watoto wetu kielimu. Tuwape watoto wote elimu, wasichana na wavulana. Kwa hiyo watoto wote anaweza na watoto wote ana maana.